Rudia hiyo fungu mwalimu wangu.
Ni 14 mstari wa 6 Ufunuo wa Yohana.
Ehe.
Neno la Mungu nasema,
Neno la Mwenyezi Mungu linasema,
kisha nikaona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Huyo malaika alikuwa anaruka katikati ya mbingu, na huyo malaika alikuwa amebeba injili ya milele, na huyo malaika alikuwa anahubiria wale ambao wanakaa katika dunia hii na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
mwenye injili ya milele, awahubiriao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Huyo malaika akalia akasema kwa sauti kuu, akasema hivi, point number 1, mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imeweza kukuja ama imefika. Kwa hivyo huyo malaika anarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu duniani wameweza kumwondokea Mwenyezi Mungu pamoja na mwanao Yesu Kristo, na pia wamemkataa Mungu ambaye ni wa milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaita watu wakaweza kurudi katika mafundisho ya kweli. Watu wakaweza kurudishwa katika mafundisho ya kweli, watu wakaweza kurudishwa katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa kawaida yake hawezi akapenda watu wakaweza kupotea. Ndio maana anaita watu watoke katika ibada za uongo warudi katika ibada ya kweli. Watu wakaweza kurudi katika ibada ya kweli ili wakaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sikia.
Inaendelea na kusema,
Ehe.
inaendelea na kusema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Inaendelea na kusemaje? Anasema ya kwamba huyo ni malaika wa pili ama wa kwanza?
Wa kwanza.
Ehe.
Anaendelea na kusema,
Huyo malaika akaendelea kusema,
msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
msujudieni yeye aliyesifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Kwa hivyo huyo malaika anarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu wamegeukia ibada za uongo. Ni ibada gani ambayo walikuwa wamegeukia, mwalimu wangu? Hebu nifungulie kitabu kinaitwa Ezekieli. Nifungulie kitabu kinaitwa Ezekieli 8.
Ezekiel 8.
8 verse 16. Wanadamu wameondoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, wanadamu wameondoka katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana yule malaika anaita watu kuwarudisha katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Soma andiko.
Inasema hivi, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Ehe. Roho wa Mungu akamleta Ezekieli mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
wa nyumba ya Bwana. Na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
Na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu 10 na 20,
walikuwako watu wangapi?
kama 25,
Walikuwako watu kama 25.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Hawa watu 25 walikuwa wamelipatia kisoko hekalu la Bwana,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
na nyuso zao zilikuwa zimeelekea upande wa mashariki.
nao waliliabudu jua, nao waliliabudu jua, nao waliliabudu jua,
Rudia. Rudia. Walikuwa wamelipa kisoko hekalu la Mungu na nyuso zao wameelekeza pande za mashariki, nao walikuwa wanaliabudu Jua.
jua.
English version. Ilete vizuri. English version huo mstari. English version. Nani amepata?
King James.
Ya hata King James iko sawa. Soma kwa sauti.
And he brought me into the inner court
And he brought me into the inner court Of the Lord's house.
of the Lord's house. And behold, at the door of the temple of the Lord,
And behold, at the door of the temple of the Lord's house,
between the porch and the altar,
between the porch and the altar,
were about 25 men, with their backs towards the temple of the Lord.
Ehe. Samahani, shikilia pale kwa sababu ya wale, tumia mic. Mahali amefika.
Inasema hii ni habari njema.
Ehe. Ehe.
So he took me to the inner courtyard.
Ehe.
There near the entrance of the sanctuary,
Near the entrance of the sanctuary,
between the altar and the passage, the passage, were about 25 men.
between the outer and Were about 25 men.
They had turned their backs to the sanctuary and were bowing low towards the east.
Twende. And were
Bowing low towards the east,
And they were bowing low towards the east.
the east, worshiping the rising sun.
Ehe. And they were worshiping the rising sun. Kwa hivyo watu, ukiona malaika wa kwanza anarudisha wanadamu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu watu walikuwa wametanganywa na shetani, wakaanzisha ibada nyingine ambayo si ya Mwenyezi Mungu, ibada ya Jumapili. The word Sunday ni maunganishi ya maneno mawili, the sun and day. Those are two words. Sunday. Sunday ni kiunganishi ya majina mawili. The first word is the sun, the second word is the day. So when you put together those two words, inatoa jina Sunday. Nani ambaye alianzisha ibada ya Jumapili? Alikuwa anaitwa Lucifer, kwa sababu wakati alikuwa ameasi mbinguni, Mungu akaweza kumfukuza, akasema ya kwamba hutaweza kukaa katika, ukisoma kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12, lakini hiyo utajisomea mwenyewe. So what happened? Ukisoma Revelation chapter 12 verse 7, vita vilianzishwa mbinguni. Kwa hivyo shetani alikuwa anataka kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu, na akaapa akasema ya kwamba kwa sababu umenifukuza, hata mimi naenda katika dunia, naenda kuanzisha ibada yangu ambayo ni ibada ya Jumapili. That's the reason why malaika wa kwanza of Revelation chapter 14 verse 6 anaita watu watoke katika ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa imeanzishwa na shetani ili kuwarudisha katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Je, ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni gani? Mwalimu wangu, hebu nifungulie kitabu kinaitwa Walawi.
Yes.
Walawi ngapi? 23 verse 1. Eh? Walawi 23 verse 1, soma.
Inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipangia mbiu.
Ehe. Ehe. Akamwambiaje? Nena na wana wa Israeli na kuambiaje? Sikukuu za Bwana Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, mtafanya kazi siku 6,
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7
lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu,
kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote,
msifanye kazi ya namna yoyote,
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote
ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote.
yote.
Kwa hivyo watu walikuwa wameondoka katika ibada ya kweli ya Sabato wakaenda katika ibada ya Jumapili. The Sabbath which is not recognized in the Bible, Sabato ambayo haitambuliwi katika misingi ya Biblia. Watu walikuwa wameondoka wakaelekea katika ibada ya yule mwovu shetani, wakaanza kuabudu jua. Sasa swali, je, Mungu alikuwa amesemaje kuhusu ibada ya jua na mwezi na nyota? Mwalimu wangu, nifungulie kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 4, unisomee mstari wa 15, chapter 4 verse 15.
Aha.
The book of Deuteronomy inasemaje?
Inasema, jihadharini nafsi zenu basi
Mwenyezi Mungu akaambia wana wa Israeli, na Waisraeli wa sasa hivi ni mimi na wewe ambao bado tunashikilia misingi ambayo ilikuwa imeanzishwa na mitume pamoja na manabii. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
na nabii.
Waefeso 2 mstari wa 20, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12 nasema ya kwamba Kristo alianzisha msingi, wala hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaanzisha msingi mwingine isipokuwa tu ni ule ambao ulishawekwa na nani? Na Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanapoondoka katika misingi ya kweli ya Kristo Na kugeukia ibada zingine. Mungu anatumaanisha kwanza malaika awarudishe katika ibada ya kweli. Wakikubali wanaokolewa kama Musa, wakikubali wanaokolewa kama Noa, wakikubali wanaokolewa kama Lotu. Lakini wale ambao wanakataa, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inawashukia. Soma Biblia.
Inasema, jihadharini nafsi zenu basi,
Ehe. Jihadharini nafsi zenu basi, enyi watu wa Mukuru kwa Njenga,
maana hamukuona umbo la namna yoyote
maana hamukuona umbo la namna yoyote
siku ile Bwana aliyosema nanyi
siku ile Bwana aliyosema nanyi Tuende.
kutoka kati ya moto, msije mkajiharibu nafsi zenu,
Msije mkajiharibu nafsi zenu,
mkajifanyia sanamu ya mchonga,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke.
mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Weka break. Na ndio unaona saa hii makanisa kwa sababu ya kugeukia hadithi za uongo na kuanzisha ibada nyingine ambayo haiko imekataliwa katika Biblia, wakaanzisha ibada nyingine ya kusujudia wanadamu. Watu wanaenda wanachukua miti wanachonga sanamu mfano wa nani? Mariamu. Nani mwingine? Yesu Kristo. Nani mwingine? Paulo, Petero mtakatifu. Wanachonga masanamu na kuweka katika nyumba za ibada, ili watu wanapoenda pale wakifikiria ya kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe ni shetani ameweza kuondoa katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatoa tahadhari, akasema basi jilindeni nafsi zenu, msije mkajiharibu wenyewe mkageukia ibada nyingine ya kuchonga masanamu mfano wa mwanaume au mwanamke au ndege. Endelea mwalimu.
Mstari wa 17.
Soma.
Mfano wa mnyama yeyote aliye duniani
Mfano wa mnyama yeyote aliyake duniani,
au mfano wa ndege yeyote.
Na ndio unaona saa hii, halo Bwana asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Wangapi ambao wameshawaenda katika koti ya Kenya, aidha ukashitakiwa ama ukaenda kushuhudia ukawa kama the audience? Nani mwenye ameshawaenda katika koti ya Kenya? Eh? Wangapi wameshawaenda kotini? Kwa nini hamjawahi shikwa? Mmeshirika kabisa, mshawahi kamatwa na polisi mkapelekwa huko? Kwa hivyo ukienda pale kuna ile sanamu kubwa sana ambayo imewekelewa pale kwa ukuta. Sanamu kubwa sana katika kila koti ya Kenya, huwezi ukaikosa. Ni sanamu mfano wa simba.
Wa simba.
Barikiwa sana. Unaona wenye makosa wale wameenda kotini pamoja na mimi. Wale tumeenda kotini tunajua tumepelekwa huko. Kuna sanamu kubwa sana imewekwa pale kwa ukuta, hata kwa pesa iko. Angalia.
Kwa pesa
Kila pesa ukitaka kujua pesa ambayo ni original unaangalia nini? Uzi ambayo inapita katikati ya pesa na nini nyingine? Simba. Hiyo simba ukienda katika kila koti utaipata. Na lazima jaji akifika lazima afanye nini?
Anainamia.
Anainamia. Hata watu wote wenye wako ndani ya koti lazima muinamie hiyo si ibada ya sanamu ikakaweza kukawanyishwa katika dunia mzima, na si Kenya peke yake.
Simba.
Uganda wanatumia nini? Uganda katika pesa zao wanatumia nini? Wangapi wanaona yule ndege amesimama na mguu mmoja?
Ile korongo inaitwa korongo.
Inaitwa korongo. Ah, barikiwa sana. Inaitwa korongo. Hiyo nayo inatawala kule Uganda. Katika kila sehemu, hata ukienda katika koti za Uganda utapata yule ndege ambaye amesimamia mguu mmoja. Hata katika bendera zao, nini kitakuonyesha kwamba hii bendera ni ya Kenya na hii ni ya Tanzania, ya Uganda? Ukitaka kuidentify sanamu ama ibada wa Uganda, unaangalia yule ndege walipewa hiyo ndio yenye wanatumikia. Unaona? Ah, sasa endelea na andiko mwalimu wangu.
17b inasema, au mfano wa ndege yeyote
Au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni,
arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho
au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya maji.
juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya Tena usije ukainua macho yako.
Hiyo ndio pointi yangu. Mungu alikataa ibada ya masanamu, kuabudu jua, mwezi. Kwa hivyo akaambia Waisraeli, tena usije ukainua macho yake kule juu mbinguni. Twende.
Wacha nirudie mtumishi.
Rudia.
Tena usije ukainua macho yako
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la Jeshi la mbinguni, twende.
hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni La mbinguni Lote pia
Lote pia
ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amevigawanya watu wote chini ya mbingu zote.
ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Chini ya mbingu zote. Kwa hivyo mataifa yote ulimwenguni, kwa sababu ya kumkataa Mwenyezi Mungu, alikuwa amechukua hizo ibada zote za ndege, samaki, wanyama, akawagawanyia wanadamu wote dunia mzima. Unaona? Ndio maana nani mwenye ameshawahi ona dola ya Marekani? Bwana asifiwe. Dola ya Marekani imechorwa nini? Imechorwa mwanamke. Barikiwa na wewe unashika sana. Eh? Dola ya Marekani msijali, inakuja. Dunia mzima inaenda kutumia dola.
Hiyo hiyo tu ya huyo mwanamke.
New World Order inakuja. One currency, one government system,
One nation.
one government, One religion, One currency inakuja.
One religion. One currency.
Mataifa yote Uganda, Kenya, sote lazima pesa zao zifutiliwe mbali mpaka wakuje wasimamishe shilingi moja ambayo itakuwa inatumika katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mambo ya dola, msijali, kitambo tufika 2027 itakuwa imeshafika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu
Mwalimu, kuongeza hapo, si uliona juzi wakitangaza kila taifa lote liko na silver na dhahabu Warudishe, sio sawa.
Warudishe. Kabisa.
Wanaenda kurunda hiyo pesa.
Na Kenya ndio unaona wanaleta, unaona nchi ya kwanza katika Afrika mzima kubadilisha pesa ni gani?
Ni Kenya.
Wanaleta kwanza majaribio, wanasema waanzie Kenya ili mataifa mengine ambayo currency zao ziko chini. Unajua
Mwalimu, sio pesa.
value ya Kenya huwezi compare na value ya Tanzania na Uganda, si ni ukweli? Si ni ukweli?
Mwalimu, walianzia katiba, tulianzia katiba.
Kabisa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kubadilisha pesa. Ndio unaona Kenya watu wengine wakaanza kusema oh, sijui wanataka kunasa wezi. Hakuna, hiyo ilikuwa ni agenda ya United Nations. Waone kama Kenya inaweza kubali kubadilisha pesa za sasa. Wakati mwingine wanaenda kusema si unaona kuna wale ambao wanaitwa majesuit, hao ndio wana control pesa, wanaweza shukisha value ya pesa ama waipandishe.
Haipandi.
Wangapi ambao wamesikia katika matangazo ya biashara ya kwamba pesa ya Kenya imeshuka?
Au ni
Nani anashukisha? Nani anashukisha pesa ya Kenya?
Majesuit.
Majesuit. Wao ndio wana control pesa zote za dunia. Wanaweza ishukisha, wanaweza ipandisha. Kwa hivyo wao ndio wenye wamepandisha dola ya Marekani, dola ya Marekani ionekane na umaarufu mkubwa katika dunia mzima na kushusha fedha za nchi zingine kama Kenya, Uganda na Tanzania. Unaona? Wakati Mwalimu Frank alikuwa ameenda Tanzania akaishiwa, alikuwa ameenda Kongo akaishiwa na credit. Akaenda kununua credit ya 100. Unajua alitoa pesa ngapi? 12,000. Congo money. 12,000. Hiyo ni kununua credit. Na shamba utanunua pesa ngapi? Kwa hivyo hao majesuiti ndio ambao wanashukisha pesa na ndio wenye wanafanya nini? Unasikia pesa ya Kenya imeweza kupanda. Kwa hivyo baadhi ya wanadamu kumwasi na mataifa yote ulimwenguni kuachana na Mwenyezi Mungu, Mungu aliwaletea ibada zote za wanyama, ndege, akaweza kuwagawanyia. Ndio unaona ndugu zetu Waislamu, ukienda katika msikiti yoyote dunia mzima, ukiangalia juu ya msikiti ni nini kwanza unaona?
Mwezi.
Juu ya msikiti wa Waislamu unaona nini?
Mwezi na rings.
Utaona mwezi na nyota.
Na rings.
The star iko katikati ya mwezi. Na hapa chini wamechora kitu kama nyumba kubwa sana ambayo ni ya round. Wangapi ambao wameona? Bwana sifiwe. Wangapi ambao wameona msikiti? Ukiangalia hiyo msikiti wamechora kisanamu kikubwa kama nyumba ama chungu ya round namna hivi, na juu ya hiyo hiyo inawasilisha dunia. Wanaona inaitwaje?
Mviringo.
Mviringo. Hiyo mviringo inasimamia dunia. Yaani lengo lao kuhakikisha ya kwamba Uislamu imesambaa dunia mzima.
Ulimwengu wote.
That's the main agenda. Uislamu usambae.
Dunia mzima. Unaona? Na juu yake wamechora mwezi na nyota. Mwenyezi Mungu akapiga marufuku, msije mkainua macho yenu juu mbinguni mkatazama mwezi na nyota mkashawishiwa kuvifanya nini? Kuviabudu. Na mimi nawaambia Wakristo wakiendelea kulala, dini ya Uislamu inaenda mbio ile hujawahi ona. Dini ya Uislamu.
Inashika wengi.
Mimi natokea sehemu za Western, kuna mahali ambapo inaitwa Mumias. Mumias kuna jamaa ambaye alikutana na mashehe kutoka kule Saudi Arabia, wakamconvert kutoka Christianity akaingia into Muslim, akasilimu. Walihakikisha wamepatia huyo jamaa ile pesa hujawahi ona, akapeleka kwao dini ya Uislamu. Alikuwa anaitwa Mumia Nabongo. Wangapi wamemsikia katika vitabu za historia? Mumia Nabongo, huyo jamaa amesababisha saa hii Mumias yote karibu yote kupata kanisa labda ni moja na ni ya Sunday. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa watu unasikia Muislamu mmoja peke yake anaweza jenga msikiti. Muislamu mmoja atanunua plot na ajenge msikiti mmoja peke yake, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli. Kwa hivyo hiyo dini inaenda ile mbio hujawahi ona. Na kitu kingine ambayo wanafanya, wanafungua mashule, wanachimbia watu maji, wanafungua university, wanafungua college, wanawapatia chakula,
Wanawapea chakula, pesa,
kila kitu na pesa.
kila kitu.
Ukitaka bora uisilimu na ukuwe serious, unaenda unapewa pesa. Ndio unaona wale masikini ambao ni Wakristo wanakimbilia katika hiyo dini. Unaona? Kwa sababu ukishafika huko wanakufundisha jinsi ya kuongea na majini, wanakufundisha jinsi ya kuita majini. Si uende Eastleigh. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wametembelea Eastleigh? Enda Eastleigh upate mtoto mwenye amemaliza form 4, ako na mall ya 1 acre. 1 hectare amejenga store ya nguo. Mtoto wa form 4 amemaliza form 4. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya kujifunza, lakini Wakristo wasipoamka, mimi nakwambia tuko na shida. Hiyo dini inaenda ile mbio hujawahi ona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameweza kupika marufuku ili watu wasije wakaingia katika ibada ya sanamu. Malaika wa pili. Ushatoka. Malaika wa pili. Malaika wa pili, Ufunuo Yohana 14 mstari wa ngapi?
Wanane. Wanane.
Wa 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Mstari wa 8, soma. Ehe. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ehe.
Imemalizika.
Imeisha.
Inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata,
Inasemaje mwalimu? Kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Unaona? Malaika watatu
Malaika wa tatu mstari wa 9.
akasemaje mwalimu wangu?
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Akafuata akisemaje? Ehe. Mtu awaye yote, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso au katika mkono wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu,
yeye naye atakunywa katika ghadhabu ya
ghadhabu ya mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
tuende iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu, malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaita watu wakaweza kutoka katika ibada za huyu mnyama ambaye ameweza kuanzisha ibada ya siku ya Jumapili. Lakini ili huyu mnyama akaweza kutawala dunia mzima, ndugu zangu, ameweza kuleta madhara mengi sana katika maisha ya wanadamu.
Hata mimi nikiwa mmoja wao na hata wewe ukiwa mmoja wao, lakini watu wengi wanakosa kuwa na habari. Kwa hivyo tunataka kujifundisha malaika wa kwanza ambaye amebeba ujumbe wa kwanza, Sabbath reform number 2, health reform number 3, dress reform number 4, education reform
News.
and music reform.
Music reform.
Kwa hivyo tunataka kuangalia health reform kwa sababu huyu mnyama ili akaweza kutawala dunia mzima, lazima kwanza akaweza kucontrol dunia kwa kutumia chakula. Akasema hivi katika barua moja ambayo inaitwa Laudato Si. If you want to control humanity, sikia, if you want to control humanity, you control them by using food system. Ukitaka kutawala wanadamu dunia mzima, unawatawala kutumia nini?
Feeding system.
Kutumia nini?
Chakula.
Feeding system.
Feeding system or food system. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho wana matengenezo wanafaa kutilia mkazo ni mambo ya chakula. Unakula nini? Unakunywa nini? Unafanya nini? Kwa sababu huyu mnyama kitu ya kwanza kabla hajaweza kuleta alama yake ya 666, lazima kwanza akontrol wanadamu wote kwa kutumia kitu ambayo inaitwa chakula na mambo mengine. Sasa ni system company ambayo anatumia kukontrol chakula. Ni system gani? Red Cross? Red Cross inasimamia mambo ya chakula? No.
Red Cross.
Anatumia nini?
Anatumia chakula yote hata mimea. Ameondoa ile ya Mungu, ameleta
Ameleta GMO.
Ameanzisha kitu ambayo inaitwa new, ambayo inaitwa WHO. World inaitwaje?
World Health Organization.
World Health Organization, WHO. World, yeah, umepata.
Health Organization.
World Health
World Health
World Health Organization.
Organization.
So what are they organizing? Ili kucontrol dunia mzima kwa kutumia chakula. Sasa nifungulie kitabu kinaitwa Exodus chapter 3 verse 9. Exodus chapter 3 verse 9. Exodus chapter 1. Chapter 1 verse 9. Soma.
Verse 9.
Tuone kama ni hiyo.
Inasema akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Ehe. Ehe. Hiyo ni verse 3.
Hiyo ni verse 9.
Verse 9.
Chapter 1 verse 9.
Anza verse 7.
Verse 7. Inasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
Inasemaje? Eti wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
na kuongezeka mno
na walikuwa wanaongezeka mno na kuzidi kuwa wengi.
na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu,
Na hawa Waisraeli wakaendelea kufanya nini?
kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa wana wao.
Kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa wana wao.
Mstari wa 8.
Soma.
Basi akainuka mfalme mpya
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, na huyo mtawala alikuwa hajui mtu ambaye anaitwa Yusufu.
kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Mstari wa 9. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli
Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli.
ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Weka break. Na hiyo kitu ndio ambayo inasumbua United Nations. Wanadamu wamekuwa wengi kupita kiasi dunia mzima. Kenya watu wamezaana, sio wamefika how many billion? Tanzania wamezaana, Uganda wamezaana, Amerika wamezaana. Na hatari kubwa ya kuangamiza the planet Earth is the increase of humanity. So how can we do to save the planet Earth? We have to reduce humanity. Hiyo ndio agenda yao, hakuna kitu kingine. So Ile kitu ambayo United Nations saa hii inafanya na kwa haraka sana ni kupunguza idadi ya wanadamu dunia. Na jaribio la kwanza ilikuwa wakati wa Musa, akaona Waisraeli walikuwa wanazaana sana, tena wamekuwa wengi. Angalia kila ambacho alifanya. Soma.
Mstari wa 10.
Na ukumbuke huyu ni mfalme anatumika na joka shetani kuleta mawazo na kutekeleza ajenda zake katika wanadamu. Kwa hivyo tunaposoma eti mfalme akainuka asiyeweza kujua nani Yusufu, akasema ya kwamba hawa Waisraeli wamekuwa wengi. Hiyo mawazo si Mungu anamsaidia kuwaza, ni joka shetani. Kwa hivyo joka shetani akawa anakuwa manifested kupitia kwa mfalme ili kuangamiza wana wa Israeli, na ndio ambaye anafanya saa hii. Wewe ngoja uangalie ile madhara ambayo ameweza kuleta katika nchi ya Kenya. Soma.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Ehe, na tuwatendee kwa
kwa akili.
Aha, soma mwalimu.
Inasema mstari wa 10.
Inasema katika mstari wa 10.
Haya, na tuwatendee kwa akili.
Ehe, rudia.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Eh, ili shetani akaweza kureduce the population of the whole world, haswa sana katika nchi ya Kenya, lazima afanye nini? Awatendee kwa akili. Lazima tuwatendee kwa akili.
Kwa akili.
Mtu ambaye anakutendea kwa akili hautakujua kwamba anakuua. Unafikiria amekuletea msaada, kumbe kwa njia nyingine anakuwa pasipo wewe kujua. Kwa hivyo shetani akaambia mfalme, hao watu kwa sababu they have increased in their number, lazima tuwatendee kwa tuwatendee kwa akili.
Kwa akili,
Angalia ile akili ambayo alitumia, twende.
Wasije wakaongezeka, wakaongezeka, wakaongezeka.
Wasije wasije. Kwa hivyo ili watu wawache kuongezeka katika dunia hii, lazima namba one awatendee kwa akili.
Kwa akili.
Sasa atawatendea aje kwa akili? Ni nini ambacho atafanya? Soma.
Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana,
Hey, tena ikitokea vita, nao wao nao
wasije wakashikamana.
Na adui zao.
Ehe, hey,
Tena ikitokea vita,
tena ikitokea vita,
wao nao wasije wakashikamana
nao wao wasije wakashikamana
na adui zetu na kupigana nasi
na adui zetu na kupigana nasi.
Na kutoka katika nchi hii.
Ehe,
Basi wakaweka wasimamizi juu yao,
basi wakaweka wasimamizi juu yao Wawatese.
wawatese.